Kila mtu huwa ni mpenzi wa kitoweo kile ambacho yeye anakuwa anakihitaji kwa siku husika. Kitoweo kikubwa katika mkoa wa Tanga ni samaki, na hapa ni soko la Deep Sea, moja kati ya soko kubwa lililojizolea umaarufu wa kuuza samaki wa aina mbalimbali. Wewe ni mpenzi wa samaki, lakini je, unajua wavuvi wanayokutana nayo baharini? Na hapa niko na mvuvi chuma cha chuma, Bwana Omari. Yeye anaeleza kisa ambacho amewahi kukutana nacho miaka kadhaa wakati akiwa katika shughuli zake. Hiki ni kisa cha baharini.
Nilizama Bagamoyo kipindi kikubwa kidogo, wakati nilikuwa nasafiri kutoka Bagamoyo kwenda Zanzibar. Nikazama asubuhi 12 na nimekuwa nimepakia mkaa napeleka Unguja. Nikashinda baharini kuanzia asubuhi mpaka saa 9 za mchana. Nikashauriana na mwenzangu, tulikuwa watu watatu, mwenzetu mmoja kuogelea hajui. Nikashauriana na mwenzangu wa pili, bwana, sisi tuogelee twende zetu, umbali wake kama kutoka hapa na kisiwani. Tukaogelea kwa kumwomba Mungu tu, kwa kutegemea tutafika, hawa tutafika. Lakini kwa uwezo wa Mungu tulifika juu. Lakini mpaka tumefika juu, kwa sisi wenyewe kutembea tulishindwa kwa hali ya baridi, ilikuwa muda mbovu. Tukaokolewa na wavuvi tu ambao kwa kule kule Bagamoyo wanavua kamba, kutupeleka makambini kwao, wakatupikia uji, tukanywa uji. Nashukuru tukapata uzima, tukalala kweli pale. Siku ya pili sisi tukasafirishwa tukarudishwa Zanzibar. Na mwisho wangu hapo mimi ndo nilipoachana na hiyo kazi ya kusafiri na bahari, ndo niko hapa ufuku. Hapa mimi ni mtenga,
Nini maana mtenga kwa mtu ambaye hajui?
mshughulikiaji chombo, yani kama konda, msafishaji chombo, nakiweka vizuri, alafu nalinda kabisa kwa muda wa usiku. Kama mwandishi alikuja usiku akanikuta kwenye chombo yangu anapiga picha, ikabidi nimfuate nimuulize, akaniambia mimi ni mwandishi. Tukaikana sawa, nashukuru mpaka kumekucha. Kazi mimi na miaka kama 40, sababu mimi mdogo sana nimekuwa hapa mpaka mkamo huu hapa. Mimi familia yangu inakula kwa kazi yangu hii ya baharini,
Labda una watoto wangapi?
na watoto wawili.